Ama punyeto. Kitaalamu hii tunaitem kama hali ya kujihudumia mwenyewe na kujifikisha kileleni. Kwa upande wetu sisi wanaume, ni kwamba unaweza ukatumia kifaa ama viungo vyako ili uweze kujifikisha kileleni mwenyewe. Imekuwa ni changamoto, watu wanaizungumzia kwamba unapofanya masturbation inachochea uwezo wako wa kushiriki tendo la ndoa unakufa. Kiukweli ni kwamba ukifanya masturbation uwezo wako wa kushiriki tendo la ndoa hauathiriki, lakini ukiwa na tabia ya kufanya masturbation kwa mwendelezo ndio inapoenda kuathiri uwezo wako wa kushiriki tendo la ndoa, kwa sababu moja kati ya njia ya kukusaidia wewe kuongeza urefu wa tendo linalofuatia ni kufanya masturbation tendo la kwanza kabla ya tendo la pili. Kwa mfano, katika video za ngono, mwanaume kabla hajaingia kufanya tendo la ndoa huwa anafanya masturbation au anafanywa masturbation na yule mwanamke anayekuwa anamuingilia mpaka anamaliza.